Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea taarifa ambayo inatoka Konde Gang Music Worldwide. Sasa taarifa ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge rasmi amekuwa mlezi wa lebo hiyo. Walikuwa na kikao cha takribani siku mbili, wasanii na mmiliki wa Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize. Sasa wameweza kukaa kikao cha siku mbili na hatimaye wameweza kufikia mwafaka. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge amekubali kuwa mlezi wa lebo hiyo. Kwa hiyo kama ambavyo ilivyo kwa WCB na mkuu wa mkoa aliyepita ambaye ni Paul Makonda mpaka sasa akiwa ni mlezi wa WCB, basi mkuu wa mkoa wa sasa pia ni mlezi wa Konde Gang Music Worldwide. Kama kuna kiushindani hapa kinaendelea kwamba kila mtu anahitaji kukaa sehemu fulani hivi, lakini yote ni heri, si tunawaombea hao Konde Gang Music Worldwide basi wakafanya kazi vizuri na mlezi wao pia tunampongeza. Kupitia Instagram page ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge aliweza kuposti picha akiwa na wasanii na viongozi kutoka Konde Gang Music Worldwide na kuandika kwamba leo nilitembelewa na msanii Mr. Rajab Abdul aka Harmonize na timu yake nzima kutoka Konde Gang Music Worldwide. Asanteni sana kwa kunitembelea na hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuburudisha, kuelimisha, kuhamasisha maendeleo na kuitangaza Tanzania yetu. Kama ambavyo rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekuwa bega kwa bega na wasanii, ofisi yenu ya mkoa itaendelea kushirikiana na wasanii wote, kwani natambua mchango wa tasnia ya sanaa kwa maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Akamtagi pale Jembe ni Jembe, Mjerumani pamoja na Ibra, watu ambao walikuwa nao katika picha ya pamoja. Kwa hiyo hii aliishare siku ya juzi ambapo ndo kikao chao kilianza. Takriban wamekuwa na kikao cha siku mbili. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo RC aliweza kuwahusia kundi hilo la Konde Gang ni kuweza kuwa na utambulisho katika kazi zao, lakini pia kuwa na heshima katika kazi zao. Watoe kazi zenye kuheshimisha jamii, lakini si kazi tu ili mradi zingine zinakuwa hazistahili. Wamekaa kikao cha siku mbili. Kwanza walianza kwenda kumtembelea, na hisi sijui wao ndo walienda kumuomba ili aweze kuwa mlezi wao. Kwa hiyo walienda siku ya kwanza, wakarudi tena siku ya pili. Kwa hiyo kikao chao kikamilika siku mbili. After hapo ndio ikawa imetoka taarifa kwamba rasmi mkuu wa mkoa amekuwa mlezi wa kundi hilo. Sasa kupitia Instagram page ya Harmonize, yeye aliweza kuandika hivi: kipekee kabisa ningependa kumshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea RC Abubakar Kunenge. Aendeleze pale walipoishia viongozi wetu wengine watukufu waliopita. Katika harakati za kuikuza na kuing'arisha Dar es Salaam, tunaamini Dar es Salaam ni jiji kubwa na lenye dhamana kubwa. Mipango mingi ya maendeleo, nitakuwa sijakosea sana nikisema ndio sura ya taifa hili. Achilia mbali shughuli nyingi za kiutendaji, sambamba na hilo kuna akina sisi vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Bila kupepesa macho, tunahitaji mtu wa kutuongoza, kutusimamia na kututetea na kuturekebisha pale tulipoteleza, ili tuweze kuyafikia malengo yetu ya kuzisaidia familia zetu masikini. Itoshe tu kusema kwamba tumempata mlezi na msimamizi wa usalama pamoja na maendeleo yetu, Abubakar Kunenge. Kazi ziendelee. Wana Dar es Salaam tunajivunia yeye. Day 2 meeting na mlezi wetu Konde Gang Music Worldwide New Dar es Salaam. Akawa ameandika vile kwamba siku ya pili walikuwa na mkutano wakiwa na mlezi wao wa Konde Gang Music Worldwide. Kwa hiyo kupitia Instagram page ya Harmonize rasmi amethibitisha kwamba Mr. Mheshimiwa Abubakar Kunenge RC wa Dar es Salaam ni mlezi wa lebo yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri na watu wamempongeza wakasema hongera kupata mtu ambaye atakuwa anasimamia kazi zenu, yani katika kusimamia kuwaongoza kiushauri, sio atakuwa msimamizi kwamba wanaenda studio, hapana. Ni kama vile ambavyo tuko tunaona katika warsha mbalimbali za Wasafi, Makonda anakuwa kama mzungumzaji wa familia. Kwa hiyo hata huku kwa upande wa Konde Gang, Mheshimiwa Abubakar Kunenge atakuwa ndio mzungumzaji wa mambo mazito ya Konde Gang, kwa sababu kuna sehemu tulikuwa tukienda wanasema mlezi wetu wa WCB Mr. Makonda anasimama pale anazungumza kwa niaba ya WCB hivi na hivi, anawaongoza. Tuko tunaona hata bado Harmonize akiwa yuko WCB aliwahi kufanya mambo ambayo sio mazuri, sijui ya kuonekana akivuta bangi huko nje. Kama mlezi akasema hapana, nikiwa kama mlezi na nikiwa kama mkuu wa mkoa siwezi kukufumbia macho nikaona Wanaenda kinyume na maadili. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Abubakar Kunenge kwa sasa atakuwa akiwaongoza. Ndio maana hata katika caption yake amesema anataka wafanye kazi, waelimishe jamii, waburudishe, lakini pia kubwa wahamasishe amani na kufanya vitu vizuri katika jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo kwamba rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mr. Abubakar Kunenge ndiye mlezi wa Konde Gang. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini upinzani unaendelea kuwa kati ya Konde Gang pamoja na WCB. Kikubwa tu ni watu kufanya kazi, mziki mzuri watu wanataka. Kwa hiyo tunafahamu kwamba rasmi mkuu wa mkoa amekuwa mlezi wao, lakini pia kwa upande wa WCB mlezi wao ni mkuu wa mkoa aliyemaliza muda wake ambaye ni Paul Makonda. Kwa hiyo kila laheri kwao katika utendaji wa kazi na mlezi wao mpya. Hatuna kubwa zaidi la kuweza kusema zaidi ya kuambia tunawatakia kazi njema. Mimi naitwa Fatma, hii ni Mwendokasi TV. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia Mwendokasi TV. Nenda pale ukasearch uweze kupata update mbalimbali kupitia Instagram page yetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.